Mambo vipi mdau wa michezo, karibu tena kwenye update za kimichezo ambapo tunakutana hapa kuhabarishana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kwenye anga la kimichezo. Zaidi tutaangazia michezo ya kimataifa kwa sababu kama unavyojua Tanzania inawakilishwa michezo ya kimataifa na timu mbili ambazo ni Yanga lakini pia na Simba Sports Club. Kama unavyojua wote club zote mbili zimesafiri ambapo ukiangalia Simba wamesafiri kwenda Morocco, lakini pia Yanga wamesafiri kwenda Ghana kusaka pointi tatu. Sasa habari inayokusogezea sasa hivi ni kutokea kule maeneo ya Morocco ambako wako wekundu wa Msimbazi wako Simba Sports Club kule, wako kule kusaka pointi zao tatu ili kuweza kufuzu hatua inayofuata kwenye CAF Champions League. Sasa kama unavyojua Simba mchezo unaofuata ni kati ya wao na Wydad. Sasa kocha wa Wydad ameweza kutoa vitisho, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ukiangalia mwenendo wa timu yake ukicheki ni amecheza mechi 4 mfululizo na amefungwa zote, na mechi ya mwisho amefunga, na ameweza kusema maneno yafuatayo na nukuu, ambapo head kocha wa Wydad anaitwa Adil Ramzi, kocha mkuu wa Wydad huyo Casablanca, amesema kwa sasa huruma pekee watakayoipata kwa mashabiki wao ni kushinda kila mchezo uliopo mbele yao. Wydad imepata ushindi wa kwanza jana usiku baada kuipa kichapo MC Oljida mabao 3-1, ambao ukiangalia ni mchezo pekee baada ya michezo minne mfululizo wakichezea kichapo. Sasa wameweza kushinda na wametangaza vita mbele ya Simba na kusema kwamba wanaenda kuendeleza huo ubabe wao. Na ukiangalia Wydad kwenye timu bora tatu za mwaka Wydad nayo iko inawania tuzo hiyo. Kwa hiyo wametangaza vita kwa mnyama Simba. Amesema Simba itajuta kwa nini imeenda Morocco. Hayo ni maneno ya mwamba huyu. Licha ya kupoteza michezo yote hiyo, lakini amesema kitanuka. Adil Ramzi amesema kitu pekee ambacho mashabiki wa Wydad Casablanca wanataka ni ushindi, na hivyo sasa bado wana hasira kali juu yao. Hivyo Simba Sports Club ajiandae kula kichapo katika mchezo huo. Hii inaonyesha ni kiasi gani mchezo huo utakuwa mgumu kwa Simba. Na ukiangalia Simba michezo ambayo amecheza kama miwili hivi, yote ameweza kutoa sare. Na ukiangalia kwenye kundi lao, yeye anashikilia nafasi ya tatu. Kwa hiyo Simba unaweza ukaona ni kiasi gani ana pointi tatu kwake ni muhimu zaidi. Kikosi cha Simba kama unavyojua kipo chini ya kocha mpya Abdelhak Benchika. Na ukiangalia mwenendo wa Simba sasa hivi ni kama ubora wake wa wachezaji umeanza kuongezeka tangu huyu kocha ameingia. Hivyo ngoja tuone mchezo utachezwa pale Morocco, sio siku sio nyingi, na tutaangalia ni haya maneno ya kocha Adil alikuwa ni kweli au vipi. Na ukiangalia Simba anaweza akamfukuzisha kazi huyu jamaa, kwa sababu ukiangalia akifungwa tu mchezo maisha yake yatakuwa magumu sana. Hivyo ametangaza vita. Hiyo ni taarifa ambayo nipenda nikusogezee kwa siku ya leo, mda wetu wa michezo. Mpaka wakati ujao tena mwingine ambapo tutakutana hapa hapa Bongo Bright Online Media kupeana habari zile za kimichezo zaidi. Nikusanue tu kama huja subscribe please, naomba uweze kusubscribe usipitwe na taarifa ambazo tunakusogezea hapa.